Karibu mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Mwenge wa Kaunti tukiwa tunazidi kuzungumzia maswala haya. Kuna mmoja ambaye ametuma jumbe hapa anauliza swali hili, ni lini ambapo wataweza kupokea huduma kupitia mpango huu? Ni huduma ya moja kwa moja ambaye anapokea ama ni huduma ambayo ataenda kupata katika kituo cha afya ambacho anakwenda? Halima.
Atapata huduma kutoka kwa kituo cha afya na pia atapata huduma tukikuja moja kwa moja kushirikiana na wao katika vijiji kulingana na vile ambavyo tukifika kule kaunti vile huwa wanaongea na wale vijana. Kwa hivyo kutakuwa na pia mazungumzo moja kwa moja, lakini vituo vya afya pia vitakuwa vikipeana hivyo huduma.
Mwingine anauliza CHPs wanahusishwa kwa njia gani katika mradi huu? Fidelis.
Asante sana. Hii mradi haianzi miradi mpya, tutafanya kazi na systems that are there, na that is why it is inaitwa system strengthening. Kwa hivyo CHPs because wana deal na community, kwanza hao tutawahusisha sana kwa hii initiative, kwa sababu wale ndio actually hata wanajua pale kuna stigma, wasichana wengi wako na mimba, wale wasichana hawapati, hawaendi hospitali for one reason or another. Kwa hivyo CHPs kwa hizi five counties tutawahusisha because hao ndio kwanza watakuwa kama ni entry zetu tukiingia huko mashinani. So kwa hivyo tunaenda kufanya kazi na systems zile ziko, na hizo systems if they are working for the community they will be strengthened so that services ziwe better.
Naam. Sasa ningependa kuwapatia fursa ya kutoa kauli zenu za mwisho kuhusiana na mradi huu na Wakenya watarajie nini haswa wale ambao katika kaunti hizi tano na wale ambao hawajajumuishwa, ni kwamba hawatapokea huduma ama watapokea baadaye?
Asante Mwanaisha Mashirima kwa kutualika hapa.
Mashirima.
Huduma hii tunaamini ya kwamba tunafanya kazi na Wizara ya Afya, Council of Governors, NCPD. Kwa hivyo zile kaunti tano tumezichagua tu kwa mfano kwa sababu namba zao ziko mbaya, lakini ni mradi ambao utahakikisha kaunti zote zinachukua mafunzo na mazungumzo ambayo tutakuwa tumepata kupitia mradi huu. Na kauli yangu ya mwisho ni kuwa afya ya uzazi si jambo la aibu, haswa kwa wasichana, ni haki la kimsingi, na tunaomba wazazi, viongozi wa kidini, viongozi wa jamii washirikiane na serikali na Reproductive Health Network na Center for Reproductive Rights ili tuweze kulinda afya na mustakabali wa wasichana wetu kwa ujumla. Asante.
Fidelis, kauli yako ya mwisho.
Asante. Wacha kwanza niseme kama NCPD tunafurahia sana hii mradi because kama vile nilikuwa nimesema hapo mbeleni, sio bora idadi ya watu, ni idadi ya watu bora. Na kwa vile hii mradi inaangalia wasichana wetu, tunataka wasichana wamalize shule, na RHNK na CRR wamefanya vizuri sana kuleta hii mradi kwa hizi five counties, na kama vile tu tunasemaga kama serikali, hii mradi ikifanya vizuri sana hapa kwa hizi kaunti tano, tutaketi chini tena kwa meza together na RHNK na CRR tuone kama tunaweza chukua zingine tano to strengthen the system. Kwa hivyo wale hawako kwa hii mradi, kwa hii ikianza, wajue tu tutakuja panapo majaliwa.
Aha. Asante sana Fidelis Ndungu ambaye ni naibu mkurugenzi kutoka NCPD pamoja na Halima Ahmed ambaye ni naibu mkurugenzi kutoka RHNK kwa kutuelimisha zaidi kuhusiana na mipango hii haswa mpango huu wa kupiga jeki mifumo ya afya kwa manufaa ya wanawake na haswa watoto wa kike. Mtazamaji, awali tulikuwa hapa studioni na Salimu Hamadi ambaye ni meneja wa tathmini kutoka shirika la Msalaba Mwekundu ambaye alitoa tathmini kuhusiana na hali ya mafuriko katika maeneo mbalimbali ya nchi pamoja na hali ya ukame katika maeneo mengine. Hebu tuelekee katika kaunti ya Narok tuwasikize wananchi wanasemaje kuhusiana na athari ambazo wamezipitia kufuatia mvua nyingi inayoendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali humu nchini.
Shukrani za dhati kwa kujumuika nasi kutoka kaunti ya Narok tukiwa katika kitovu cha mji huu. Na hii leo tunapozungumzia swala la mvua ama swala la hasara ambayo imetokana na mvua, hususan maji taka ambayo yamezidi kuzoa ama kusababisha hasara kote nchini.
Ni kwamba mji wa Narok ambao umezidi kushuhudia hasara hii, wakati huu haujashuhudia, hakujakuwa na hasara kama ilivyokuwa miaka iliyopita, na hii yote inatokana ama imesababishwa na kuwepo kwa miundo misingi ya maji taka.
Tunaomba gavana wetu Patrick Ole Ntutu tuwekewe alarm system yenye kukinyesha kama njana inalia, na ikilia kama vile naona Israeli inalia, watu wanatoroka. So tuwekewe alarm system, wako na uwezo ya kutuwekea alarm system. Alarm system ikilia watu wanatoroka. Kama jana watu walikutwa na maji tu ghafla town, kumenyesha huko juu, watu wanakutwa na maji. Tunaomba ile mandam isirishimbo huko tuwekewe alarm system, na tukiwekewa alarm system najua watu ikipiga watu wanatoroka.
Kwa wakati huu tunaweza pongeza hii kaunti ambayo wametufanyia hii mtaro kuwa sawa, isipokuwa tu hii upande wa juu kuna daraja, barabara imepita pale katikati ambapo daraja ni nyembamba kidogo, lakini ikiweza kuinuliwa kidogo tu hivi maji yatapita vizuri na hata hayatasambaratika tena venye inaendaga.
Wakati huu tumekuwa na maafa sana ya ng'ombe wetu na tumekuwa na kiangazi ambayo hatukuwa na maji, lakini wakati huu sasa hii maji inaenda bure kwa sababu inapeleka inaenda huko Lake Natron. Haijakuwa na hasara mingi kwa sababu sisi tulikuwa tumejipanga, tumeweka pale chini na tumetengeneza hapo juu kuinua hizo maduka zetu, ndio tumejua tu hii ni karibu na mtaro ya maji, hata sisi wenyewe tumejipanga.
Tuviatu ndogo tu ndio ilichukuliwa na maji na ni mimi ndio nilikaa careless. So lakini maji nilipata tu abruptly.
Ulikaa careless, nataka tuelezee.
Sikujua maji inakuja saa hiyo juu town haikuwa imekuwa imenyesha saa hiyo. Chenye nawaambia wakazi wa Narok, let's be vigilant, kwa sababu huwezi tarajia governor kuja akuchunge wakati inaponyesha. Ni wewe kwanza ukae vigilant, ujichunge, ikisemekana inanyesha unakaa careful, unatoka karibu na mitaro, maana mvua inaweza nyesha excess.
Hatujapata mafuriko kwa Narok Town kama kawaida inavyokuanga, ni mahali inakuanga one of the areas that we look into, lakini ni kwa sababu tumejaribu ku maintain drainage system. Tuna make sure every day it is cleaned, na hiyo uchafu wenyewe inabebwa na maji inatolewa na inapelekwa mbali, ndio inasaidia maji kuenda, haiwezi simama. Pia kuna zile dikes zilikuwa zimetengenezwa, bado tuna maintain hizo, tuna make sure hakuna uchafu inazuia maji ipite. Kule juu pia kuna desiltation ya dams ambayo tunatoa toa ikijaa inatolewa so that maji isikuwe inakuja mingi.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Naam, tunapozidi kupiga darubini kuhusiana na masuala ya mafuriko kote nchini, leo hii tunaungana na baadhi ya Wakenya ili na watueleze, je, pale ambapo wanakotoka hali iko vipi na wanahisi kwamba serikali kuu ama zile za kaunti wangejipanga vipi ili kuhakikisha kwamba wananchi wako salama.
Penye natoka kumekuwepo na mafuriko, na ukiangalia watu wengi wameathirika sana, haswa wale wa kutoka kwenda vibarua vya kila siku hawapati nafasi ya kutoka sababu maji yamezuia mifereji. Kwa hiyo ni kutowajibika tu, sababu ukiangalia serikali za kaunti, devolution ilikuja na kitu kinaitwa emergency fund, lakini serikali haitumii hizo pesa kufaidi wananchi, inaweka kwa mfuko wao, unaona. Kwa hiyo ina uwezo wa kusaidia, lakini imejitia tu hamnazo, inajua hawa watapiga kelele lakini watanyamaza tu.
Kwa majina naitwa Ivan Sadede, mi ni mkazi wa Siaya. Kile naweza sema ni mafuriko, ukiangalia dalili venye zimekuwa, hatuwezi sema around Nyanza imekuwa ukilinganisha na ile ya Nairobi alijafika huko, lakini ni kitu naweza sema ni ticking time bomb juu ukiangalia hakuna mikakati zimewekwa zile zenye tunaweza sema ni tofauti na zile za kitambo, kwa sababu ukiangalia Nyanza most of the time, for example Kisumu, parts of Kisumu utaona kuna dalili zimeanza, Siaya kuna dalili zimeanza, kuna daraja zimeanza, hizi daraja ndogo ndogo kuna zile zimeanza kufagiliwa na kuna zile zenye zimeanza kuharibika. Hata leo asubuhi ukiangalia kuna wanafunzi wameshindwa kwenda shule kwa sababu ya hizo daraja kuharibika.
Kwa majina naitwa Omondi Rolex. Kile ambacho naweza sema ni kuwa ya kwamba serikali imejaribu, serikali kuu na serikali ya county. But lakini nikiangazia hii kaunti yetu ya Kisumu, hii eneo ya Nyando wamejaribu at least hizo madikes, Raundi hatujakuwa na mambo mengi sana ya mfuriko, watu wanalia oh, serikali saidia, lakini kuna hii eneo inaitwa Sangorota, hao watu wanafaa wasaidiwe. Hizi saa zingine zimekuwa na shida. And then jambo la pili, ningependa kumwomba waziri wetu wa fedha Bwana John Ng'ongo Mbadi make sure that kwenye bajeti ya Julai hii pesa ya Sondu Soin Dam, no Koru Soin Dam iweke kwenye bajeti ili isaidie watu wa hii area, kwa sababu imekuwa ikisemwa miaka mingi, miaka nenda miaka rudi, lakini hawajawekanga hiyo pesa vizuri.
Ningependekeza sana serikali za gatuzi, serikali kuu waonelee kwamba sio tu wakati wa changamoto hizo ndizo wanakuja kusaidiana. Tukishajua hapa kuna kuaga na changamoto wakati huu, tunaweza tukaweka mikakati kabambe kuonelea kwamba kuweko mafuriko, kuweko jua, kuweko changamoto hii na hii, hatuharakishi sasa kusaidia kwa sababu tayari tumeweka mikakati, tumeweka mipango ya kuonelea kwamba wananchi hawaoni madhara, wananchi hawapati shida.
Hao ni baadhi ya Wakenya wakizungumzia hali ilivyo popote wanakotoka, wakizidi kurai serikali kuu na zile za kaunti kuweka mikakati zaidi kuhakikisha kwamba wako shwari na wako salama popote wanapotoka na wanapofanyia kazi. Duncan Bundi, Citizen TV.
Naam, kwingineko mtazamaji, Rais William Ruto na kinara wa ODM Oburu Oginga hii leo wanapokea ripoti ya utekelezaji wa makubaliano yaliyo